Good morning, good morning. Mahali popote ulipo. Tunashukuru Bwana kwa siku ya leo katika hichi kipindi cha YNT Youth Talk. Na leo tuko hapa na CFF Santamo, tuko hapa na CFF Kenol, tuko na wanarika hapa na tunashukuru Mungu. Na topic yetu leo tunaongelea about self awareness, na maswali yetu iko hapo, tutaiweka hapo. Do they know you? Do you know yourself? Na najua ya kwamba tutabarikiwa. Amen. Naomba tuweze kuomba ndio tuweze kuanzia kipindi chetu na Mungu atatubariki. Tunakushukuru Baba wetu, pokea sifa, hakuna kama wewe. Tunakushukuru kwa yote ambaye anatutazama, yule ambaye anatusikiza Baba wetu, tunaomba baraka kwa kila mmoja wetu. Hata tunapoanzia hii kipindi, tunaomba Bwana neema yako, pokea sifa, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Amen. Kama vile tumekuambia tunafurahia sana. Jina langu ni Pastor Joyce kutoka pale CFF Kenol, na tuko na Pastor Peter hapa CFF Santamo, na tunashukuru Bwana. Na kabla tuweze kusomewa neno, ningependa kukujulisha ya kwamba uko pale, uko na namba ya simu ni 0726 150 600. Ukiwa na swali lolote nitarudia tena, andika swali lako hapo. Pia pastor wetu Pastor Peter atatupea namba yake. Nimesema 0726 150 600. Unaweza ukaweka swali lako pale, na najua ya kwamba tutaweza kukujibu na tunapoendelea na hichi kipindi cha UNT Youth and Talk. Amen. Sasa nitawapea wenzangu, kila mmoja aweze kujitaja na tujue ametoka wapi, ndio tuweze kuendelea na kipindi chetu. Karibuni.
Thank you. I'm Pastor Peter, Kenol Santamo CFF. Karibu sana, na ni vizuri kama vile our Reverend Joyce amesema, namba ya simu ningetaka nikupee wewe, uko na swali, uko na jambo, unaweza tuambia. Ningeomba tu ukaweze kuchukua hii namba, unaweza kututumia SMS, unaweza ingia kwa Facebook, tutakuwa kwa all our social media platform. Namba ni 0725 84 5625. Nitarudia tena 0725 84 5625. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Jina langu ni Francis Muremi, mshirika wa wanarika katika kanisa la CFF Kenol.
Praise God. Praise God again. I'm David from CFF Santamo Kenol and born again.
Praise God. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Brian kutoka CFF Kenol na nimeokoka.
God is good and all the time. I'm Samuel, CFF Santamo. Be blessed.
Praise God. Praise God again. I'm Evelyn from CFF Kenol and I'm born again.
Praise God. I'm Mary Njeri and I'm born again from CFF Kenol.
Asanteni sana. Yule ambaye anayetutazama, najua ya kwamba umeweza kuwatambua wote, wamepeana majina yao. Tafadhali tuandikie hapo, tuelezee hapo uko wapi, na tutafurahia na Mungu wetu awabariki. Sasa our topic today is about self-awareness. Do they know you? Do you know yourself? Na najua ya kwamba kabla tuweze kujua na kujielewa na tujue tunaelekea wapi, tunaelekea pale kwa neno ambalo linatupea mwanzo tunapo jaribu kuangalia na kujielewa. Na tutasikia neno la Bwana katika kitabu cha Zaburi, Psalms 139 verse 1, 2 and 3.
Okay, Psalms 139 verse 1. You have searched me, Lord, and you know me. Verse 2. You know when I sit and when I rise. You perceive my thoughts from afar. You discern my going out and my lying down. You are familiar with all my ways.
Amen. Ukitazama hayo maandiko, mwandishi ambaye ni David anaelezea, anaambia Mungu, anamuelezea, anajua ya kwamba yeye Mungu ni mwanzo Na tena mwisho. Ukiangalia hiyo Psalms yote 139 inaelezea kuhusu maisha yake ya David, maisha yake ya kuamuka, ya kufanya kazi, ya kufikiria, kila kitu. Mahala pale unaona David anajitafuta. Anaona ya kwamba kweli maisha yangu labda nijitafute kutoka na kwa Mungu. Kwa hivyo na sisi wakati tunapoweza kujielewa, kujitafuta sisi ni akina nani, Mungu alituita tufanye nini? Mimi naona mwanzo mwema wa kujitafuta, tunarudi pale tu kwa neno. Unajua neno la Bwana ni taa ya kutumulikia kwa maisha yetu. Kwa hivyo mahali pote unapata kuna giza, kama uko na neno la Bwana, neno la Bwana linakumulikia. Kwa hivyo ni vizuri kutembea na Bwana. Kwa hivyo wewe ambaye unatutazama, mimi najua ya kwamba kama vile tumeuliza hapo swali, do they know you? Do you know yourself? Kwa sababu unaweza kuwa katika maisha haujielewi na haujui unaelekea wapi. Pia haujui wewe ni nani. Lakini pia unajiuliza wanasemanga mimi ni nani? So ile kitu muhimu ni ya kujitafuta. Na kitu ya kwanza ni kurudi pale kwa neno. Na najua ya kwamba ambaye anatutazama, mtazamaji wetu, tutaweza kufika mahali tukuuliza maswali ama utuulize maswali. Pengine uko na swali kwa maisha yako unajiulizanga. Pengine umefika mwisho wako, haujui ufanye nini. Weka maswali yako hapo, tutaweza kuongelelea hii topic ya self awareness na tujue na mimi naamini ya kwamba kabla tumalizie, tutaanza kujielewa sisi ni akina nani. Tutaelewa tunaelekea wapi. Tutaelewa kile ambacho Mungu aliweka ndani yetu, kumbe sisi ni watu wa dhamana na Mungu wetu atatubariki. So kabla niulize pia mimi maswali kadha kwa kadha, nitampatia pia pastor wetu Pastor Peter aweze pia kutuelekeza kwa hiyo hatua nyingine. Karibu sana Pastor.
Amen. Thank you Reverend kwa kuelezea vizuri, na hakika ni neno la baraka na ni neno la wakati, kwa sababu hiyo kipindi ambacho wanalika wanapaswa kujitafuta. Na unajua ukichelewa ni vizuri uelewe ya kwamba system za hii dunia haziwezi kuentertain hiyo kuchelewa kwako. Na ndio nakutanga hata watu wengine akichelewa kusoma anaweza soma hata na watoto wa watoto wake. Na hii ni nafasi nzuri sisi tukaweze kuelewa. Kuna mtu alisema jambo and it was very deep. Akasema ya kwamba speed in wrong direction is a disadvantage. Na unajua we are living at a fast world, meaning ni dunia ambayo imejawa na watu kutaka mambo yao yafanyike kwa haraka. All of us, especially young people, they are in haste. But ni vizuri ujue speed in wrong direction is a disadvantage. So ningetaka tusome tu neno kidogo in the book of 1 Samuel chapter number 17, na tutasoma tu mistari miwili. Ya kwanza ningetaka tusome na number 8, then tusome the other one, na nikiomba nisomewe tu.
Okay, 1 Samuel chapter 17, verse 8. Then he stood and cried out to the armies of Israel and said to them, "Why have you come out to line up for the battle? And I'm not a Philistine, and you the servants of Saul. Choose a man for yourself and let him come down to me. If he is able to fight with me and kill me, then we will be your servants. But if
Verse 26.
1 Samuel 17:26. Then David spoke to the men who stood by him, saying, "What shall be done for the man who kills this Philistine and takes away the reproach from Israel? For who is this uncircumcised Philistine that should defy the armies of the living God?"
Amen. These are very common texts tumesoma. You know, ni wakati ile Daudi aliingia kupigana na Goliath. Mnakumbuka vile Goliath Amehangaisha Israeli yote na hata mfalme Saul ameenda kujificha na jeshi yote. Na unaona wakati Goliath alitokea, kuna jambo alisema na ningetaka uunderline. Aliwaambia, nyinyi, mimi ni Mfilisti na nyinyi ni watumwa wa Saul. Na verse 16 naye ni Daudi anamjibu akamwambia ya kwamba sisi, wewe ni Mfilisti, lakini sisi ni watumishi wa Mungu aliye hai. Kama vile tumetangulia na kusema ya kwamba we are speaking about self awareness, ni vizuri ujue kujielewa, ujiulize what is self awareness, kwa sababu kushindwa kwa kwanza ni kutojijua, yani you don't know your identity. Na unajua kama hujui your identity, adui anaweza kuletea yake. Kama vile unaona Goliath anaambia watu, nyinyi ni watumwa wa Saul. Na ujue one thing, alikuwa amemshinda Saul. Saul hata amejificha na amewaambia nyinyi ni wa Saul, meaning anawaambia kama nimeshinda your champion, kama nimeshinda your champion, sasa nyinyi ni nini? Nataka niseme hivi, lakini David, unaona David akikuja amebadilisha that narrative. Nataka niseme hivi kwa wewe kijana unaotutafuta, ni vizuri uelewe ya kwamba your mind is your primary battlefield. That is the arena where demon, na hapo ndio mtu anashindiwa ama anashinda. Yes. So, and you have to be like David. And I'm great to God because Reverend ameanzia na kutuambia kuhusu Daudi. Na unaona Daudi vile amekuja, amebadilisha narrative. Amesema sisi hapana, we are not servant of Saul. We know we are servant of the living God. Na ndio unaona kwa sababu watu wengi, vijana wengi hawajielewi, adui amewabandika a fake identity. Haleluya. Unaona yani hawajielewi, hawajui kule wanaenda, kwa sababu wanaonyeshwa mumeshindwa, na ni narrative, na tunafaa tuiondoe, kwa sababu in our time we are living a very interesting time where there is a lot of narrative, either kutoka kwa wanasaikolojia, kutoka kwa watu, na zote zinakuonyesha you are defeated. Eh? I was talking to my boys recently, kwa sababu nilicome across a clip of one of a prominent politician encouraging young men not to marry because of the circumstances. Anasema ati kumekuwa kubaya dunia hii, uchumi haribika, akamwambia msioe. And I was like, this is a disaster to a generation. Kwa sababu gani? Ni vizuri ujue neno la Mungu linasema nini kama unataka kubadilisha that narrative. Na ndio unaona ninasema nini, kwa sababu ukisema nitaoa nikipata pesa, hivyo ndio ati nitajipanga. Unajua hiyo ni narrative na inakaa fact na unaweza danganyika, maana sio hivyo. Ukisoma in the book of Proverb, I think Proverb 18 verse 22, na ningeomba kama tunaweza wekewa. Yes, inasema he who find a wife find a good things and obtain favor from God. Look, yes, wanasema hatutaoa. Nataka niuonyeshe zile narrative adui ameletea vijana wengi. Na hii ni just one example. Wanasema sitaoa kwa sababu sijajipanga. Nayo Biblia inasema who he find a wife, not even a good one, just a wife. Yes, you get good things and you obtain favor. So many young men are defeated because they don't know the word of God. Eh? Juu ukipata mke ndio unapata favor. Uliza watu kama sisi, our life used to be a disaster before we got married.
Haleluya. Ukiuliza Pastor Ruth, najua ananiwatch akiwa kule Gikomba, atakwambia alinikuta na kasufuria kamoja. Kasufuria kamoja, na lazima hiyo kasufuria ukuwe umejipanga kama kijana, juu ujue ndio itapika mboga, itapika ugali na ipike chai. Haleluya. Na ukikosa kujua procedure utakuta umemess. Haleluya. Lakini saa hii hata niliona alinunua ile kubwa. Hata nikamwambia, we mke wangu, nimeona vile umenunua hii kubwa, hauna mpango wa kuhama kwangu. So nataka ku encourage young men, don't buy demonic narrative. Unaambiwa be self confidence, do this as if you are the one who is doing. And it's not supposed to be like that. The Bible tells us without Jesus we can do nothing. Hallelujah. Don't buy psychologian. They are men. And without Jesus, life is futile. Yes, so you have to have the right mind, the right mentality, the right narrative, and you are the one to change. Because many, many young people are conforming to the pattern of this world because they want to feel we belong, because that is what is going on. Yeah? People are masturbating. That is the thing that is trending. Yeah? People are doing this. Young men are swagging like this. You see, unakuta kisasi kimefanya nini? Kimepotoka. May God help us. Na ndio tuko hapa. To debunk that narrative like David, because David said you are wrong. It is not supposed to be that. We are not servant of Saul. We know our identity. We know ourselves. We belong to mighty God, the living God. Hallelujah. So may God bless you as I nikipea our reverend aendelee hapo, tutaendelea, tutaongea. Hiyo neno ilikuwa tu ili tupate mwelekeo wa kuendelea. Na Mungu abariki. Na muendelee kututumia maswali, muendelee na ku comment, na Mungu atawabariki sana.
Amen. Amen.
Amen.
Asante sana Pastor kwa neno mzuri na kwa mwelekeo mzuri. Sasa hapa mimi niko na swali ningependa kuuliza wenzangu ambao wako hapa na wewe pia ambaye unatutazama, ndio tuweze kujielewa vizuri. Na ni vizuri mtu ajiulize, ndio wakati unapojielewa ujiulize hii swali: who do you admire kwa maisha yako? Who do you admire and why do you admire him or her? Kama sasa for example mimi naweza peana mfano wangu, niseme huwanga na admire David kwa sababu ya mambo kadhaa. For example, nikiangalia maisha ya David, alikuwa mtu wa kupigana vita, na huwa Biblia inasema hakuna vita hata moja David aliweza kushindwa. Alipigana vita mingi, na ile kitu ilimfanya David aweze kuwa anashinda vita zote ni kwa sababu hakuwa anapigana vita zote. Kuna zingine alikuwa anauliza Mungu, naweza nikaenda kupigana vita? Na Mungu anamwambia nenda. Anauliza Mungu, nikienda nitapigana? Nikienda nitakuwa mshindi? Mungu anamwambia nenda, nitakushindania. So nikiangalia David wanga nina admire hiyo maisha, na ninaambia Mungu anisaidie na aniwezeshe. Na pia kuna watu wengine kwa Biblia huanga na admire wengi. Na pia nikiangalia sasa watu wa kawaida, mi na admire our Archbishop Harrison, kwa sababu nikiangalia maisha yake, yeye aliamua tangu alipoanzia hii ministry ambayo sisi tuko, alianzia hii ministry na anahubiri about faith and holiness, na aliamua ya kwamba mimi nitasimamia, huu ndio msimamo wangu, na ametusaidia sisi watu wengi tumeweza, tuliingia kwa hiyo kanisa tukiwa wanarika, lakini hapo hapo ndipo tuliweza kujua Mungu, tukatamani kusimama na utakatifu. Na watu wengi pia huanga natazama, na mimi nasemanga ya kwamba hata yule ambaye mtu ananisikiza, ni vizuri uwe na mtu ndio uweze kujielewa na wewe ni nani. Ni vizuri ujiulize na utuandikie hapo. Tuandikie pia una admire nani. Hata kama una admire pastor wako, tuandikie hapo na tutafurahia. Na sasa tutaweza kusikia maswali ya hawa wapendwa wetu ambao wako hapa, na tuanzie pale na Francis atuelezee, who do you admire? Why do you admire him or her? Na Mungu atawabariki. Karibuni sana.
For me personally, the person I admire anatoka kwa Bible ni Daniel. So for me, the reason anani-inspire ni kutoka nikuwe mdogo nikisoma tu the book of Daniel, I always felt a connection, inspiration tu hapo. Alafu nikiendelea kugrow nimerealize how strong, how firm he was in everything he did. Kama vile alistand after four kings bado yeye amesimama. It's very inspirational for me kusoma story ya Daniel. Every time there's always a connection. I'm always inspired. I always want to grow nikuwe ka yeye.
Wow. That is good. Thank you.
So for me, I still like Daniel. First thing, Daniel, the intelligence that Daniel had. Daniel was a very intelligent person, so profound, so unique, so special. And Daniel, okay, and I still like his leadership skills. Daniel was able to maintain his position as a governor for a season of 4 kings. So, which is something that is so great and so admirable still. And the last thing that I like about Daniel is his wisdom. So Daniel was able to rule in an ungodly kingdom and still remain godly, to stay with an ungodly kings and still remain godly with godly principles. So that is what makes me admire Daniel. Yep.
Thank you very much, Pastor. Hilo ni swali nzuri sana. Na kwangu ningesema I admire David. Such a coincidence we both admire David. David nampenda kwa sababu ukiangalia vita zake alikuwa anapigana na ujasiri. Na anajua akipigana anapiganiwa na Mungu, and he was such a humble person. Unampata pale akikasiwa na the guy from I don't remember his name, lakini unapata akikasiwa, bodyguards wake wanamwambia huyu nani ana curse king, tuende tumuue tu. David anasema hapana. So he was such a humble person. I really admire him. Yeah.
Wow, thank you so much. Yes, Samuel?
Yeah, I think sisi watu wafuasi wa Daniel tuko wengi sana. Yeah, Daniel is also my role model. Yeah, if I'm making any decision in my life, lazima hata niangalie Daniel angefanyaje, so I have to think in terms of him. Napenda Daniel kwa sababu first of his intellectual level. So intellectual level yake iko so high. They even called him Belteshazzar. Belteshazzar ililinganishwa na a god wakati huo alikuwa anaitwa Marduk. Marduk was like bringer of light to that ancient time. So his intelligence and his connections to the higher ilikuwa so high than their gods. So I love his intellectual life, like the way he runs his life. Yeah.
Oh, thank you. Yes.
Okay, thank you. For me, my role model is Hannah. She was a prayerful woman. Despite that, we see how Hannah was being, she was being by her in-law Penina. The word that Penina used to tell Hannah that she, because she used to tell her that bad words and even saying that Hannah can't have a baby. But despite that, Hannah didn't give up. She kept on pressing and pressing and pressing until when God blessed her with a son. Yeah.
Thank you.
I guess I'm the exception here. My role model is, sure. My role model is Moses. The reason being, despite him being a stammerer, he was so consistent with God. Imagine going through the 10 plagues. First one didn't work, the second one, the third one, until the 10th one. And at this time, like God is telling him, I want Pharaoh to release the children of Israelites. But at this time, he was so consistent. Even when the fifth one got there, it was like God will do it. I want to have that consistency. Yes, even when the economic of the Kenyan economy is shaking, I still want to hold on to what God has said. Yes.
Wow, thank you so much. Natumai na wewe ambaye unatutazama, unatuandikia hapo tunapopatia pastor na yeye atuelezee. Unatuandikia hapo, unatupea maswali hapo ndio tuweze kujua who do you admire? Why do you admire him or her? Utuandikie hapo ndio tujue na tuweze kujielewa. Karibu pastor.
Thank you, Reverend, for that question. Ni swali ya muhimu sana. But before nitoke hapo, nimefurahia because I don't know whether I will call it a coincidence, because they are talking about Daniel, David, and these are the people that used to serve God at their young age. But my question is this: do you know what it entails to be a Daniel or to be a David? Yeah, it's good. Do you know what it entails? For instance, Daniel was an eunuch. It's good it's good when you admire someone as a young man. It's good to know their cost. Eh? Yes, and I think in this generation, what we require most is Daniel, people who are eunuch. And you know, eunuch, there are those who people that were castrated, do what? Castrate. Okay, so and we don't mean physical doing that thing, but spiritual one. You say, I'm not going to touch this because my appetite, my desire, I have mastered them. You see? Yes, so it's good you start thinking at that line. Yes, I am young man. I admire Daniel. So it's also ni vizuri unajiuliza alilipa gharama gani? Eh? Yes, alifanyika toasi. Kwa hivyo kuna mambo alisema, yes, hii mambo sitagusa. Angalia hata Babylon. Biblia inatuambia Daniel purpose in his heart that I'm not going to do what? To defile myself. Sitajinajisi. So I'm urging you, wale tuko nao hapa na wale mnatutazama pale, kwa sababu nimesikia Daniel, David wamekuwa mahiro hapa. Yes, mahiro hapa, although nimekuwa discouraged somehow because I was expecting to say I admire Reverend Joyce, Pastor Peter. Pastor Peter, but it's a blessing in disguise because from here tunajua kuna kazi tutafanya ili tupate watu watatuadmire. Yes, ndio. But that on a lighter note, but nasema hivi. Yes, na kabla hatujatoka hapo Reverend, niwaulize ile maswali niko nao hapa. Ningetaka waniambie kwa sababu nimesikia Daniel, nimesikia David, nimesikia Hannah. Watuambie kama wanaelewa ile gharama au watu walitoa. Unaona? Kwa sababu huyu Daniel mnakumbuka ametolewa akiwa kijana mdogo, lakini kuna mambo alikuwa anafanya. Daniel mtu alidecide mimi sitatoka kwa gate, akaambia wengine ingieni. Daniel mtu alisema sitakula hii chakula ya mfalme. David mnakumbuka ile vita amepigana. So it's good kwa sababu if you admire, unataka at least ukae kama yeye, na ni vizuri in your mind, back in your mind ujue kuna cost. Do you know there is that cost? My brother Francis, you admire who?
So personally nilikuwa nimesema na admire Daniel. So for me the cost na understand yake ni tunaongeanga sana kuhusu having support as a Christian. Sema unakuwa supported, kuna mtu ako hapo ukienda kuanguka, labda ukiface trials, kuna mtu ako hapo kando yako. But ukiangalia Daniel, a lot of it he had to do it alone.
He had to trust in God in everything he was doing. Kaa ni kuomba hizo mara tatu kwa siku, piga magoti, kila kitu alikuwa anafanya akijua Mungu ako hapo. Hakuwa ati anaongoja mtu akuja amwambie by the way tuende tuombe, ama by the way ajua ametuambia ati tusikule, kuja tusikule. Yani yeye ndio alikuwa na hiyo driving force ndani yake. So hiyo si ati ni kitu inakuja virahisi ati kuwa na hiyo force ati ukatae chakula ya king. You have to be strong, you have to find your strength in God. Yeah.
Thank you. You have to purpose. Before nipe David, na unaona kama hii chakula alisema mimi sitajinajisi na chakula ya mfalme. Ningetaka hiyo kitu ilete into reality in our day to day life. Unafikiria tu ni hiyo chakula ama kwa mawazo yako wakati umesikia Daniel alipurpose in his heart, I'm not going to defile myself. What do you think the relation, the connection into our time?
So for me, hiyo chakula in our today lives naweza sema ni everything that's wrong, like dhambi zote zenye unapata watu wamefall kufanya. So inaweza kuwa ni sexual immorality, inaweza kuwa ni sinning, yani inaweza kuwa tu kitu yoyote. Hiyo ndio unasema umekataa. So nikirudi kwa topic yetu ya leo, tumesema ni self awareness. So hiyo self awareness yenye tunaongelea ndio itanisaidia kama mimi kama Francis nikuwe kaa Daniel. Hiyo peer pressure, juu sasa hiyo peer pressure ndio itatuma nitake kukule hiyo chakula, sasa hiyo dhambi, hiyo all those problems that tunaongelea sasa. So yeah. Hivyo ndio.
Yes. So atan Devi.
Okay, I would like to add something to that question you muuliza. So eating is a way of consuming, and we can consume in different ways, through mouth, through eyes, what we see, mostly in social media in our day-to-day lives. Through social media, we have what we hear consistently. And I think now, by though eating now, so in our day-to-day lives is knowing or understanding what we listen or what we like what we see most of our times. Yeah, so
That's good. That's powerful. But can I ask you, have you mastered your desires as a young man? Yes.
okay. It's a hard question. But that doesn't mean it's not answerable. Okay, I'm trying to do so. I've like sijakuwa, I cannot sijakusema I'm perfect, but I'm trying to master my desires.
Desires.
Majorly by reading the Word of God.
Yes.
Yeah.
To open juu tunasema hii chakula ya mfalme sasa sio chakula literally, ni like sexual immorality. Unajua siku hizi hata ni nyingi, kuna lesbianism, kuna masturbation, kuna desires nyingi. Unajua this act of being castrated, it was to master the desire of Daniel and all the eunuch so that they cannot touch the wives of the king. So I'm asking you, Devi, for instance, let us open it for the sake of our audience and also we who are here. For instance, Devi, you encounter, do you have a phone? Do you have a smartphone?
I am smart.
Yes. And Devi, when you encounter like something like porno, what is your first reaction? Unafanyanga nini, Devi? Ama wacha niulize vizuri. Umewahi encounter pornography?
Not once, not twice.
Aha. Ulifanya nini?
Okay, so first, okay, we have hard porn and we have soft porn. Zenye huwa na encounter sana sana ni soft porn. Zenye they're not really porn, but they're still porn. So, okay, first nikiza encounter kwa simu when I'm scrolling, I'm like, then, okay.
Nitaona, sitaona. Oh.
Yeah, like nitaona. But okay, but don't judge me. Since, okay, unajua kusema kweli basi macho ina pazia, so you have to see it. And still, since it is seductive, usika like unasema me for me, acha nijisemee, I see them. Yeah, sometimes you are tempted to zoom in, zoom out, but But after some time ukimaliza kufanya hivyo, like I feel guilty, I pray for forgiveness. So yeah.
And wait for the same cycle to repeat tomorrow.
Cycle. I try to prevent the same cycle, so by filtering videos zenye TikTok inanionyesha, so something like that.
Yes. Na nikuulize wewe kama Devi, ni unaweza ambia yule kijana ambaye anatutazama siku ya leo kuhusu let us call it a challenge. Unaweza mwambiaje? Pengine ameingia, uongeleshe huyu ameingia na hata huyu hajaingia.
So for the ones wenye right now, for the ones wenye right now wako engaged in watching those porns, inaweza kuwa hard porn and you watch like the real porn itself, and it can be the soft porn. So if you're engaged in it, first thing ni kujijua, like knowing yourself and knowing that this thing can't help you. Like they can't help you right now, because what they are doing or what they're trying to do, they're raising your emotions or your feelings, and they're making you unadhani like I'm doing the act at that time, I'm engaging that thing, and that's not the reality. So it's like you're lying to yourself, and you have to remember the most tragic deception is self-deception, like kujidanganya. So hatufai kuwa tukijidanganya. Then so wenye wajaingia in that action ama in that nini, in that area, ama in that field, wanafai kujua like this thing is real and it's out there and it's a dragon, like it's something, it's a dragon. So na you remember mtu yote, it can take the young ones, it can take the older ones, the middle age. So it's out there and we cannot just run away from it. So what we should do, or what we should try to do, is to avoid it in every way possible. Yeah.
Good. Hii ni swali mtajibu wote kwa sababu wote mmeingia kwa laini ya Daniel na David. Nataka nisikie kama Brayo, wewe umewahi encounter something like porno. Mi hata sikuwa najua kunayo inaitwa hard na soft porno.
Okay, asante sana, Pastor. Okay, actually hadi mimi nimesikia hiyo hapa ya soft porn na hard porn, sikuwa najua. Though mi ningetaka kusema you can encounter such things in your daily life, si ati ni vitu unaweza assume ama nini nini. So mi chenye naweza advise msee mwenye ako hapo, maybe take time, kama ni TikTok, juu TikTok wanatumia vitu kama arithmetics, kitu kama hiyo, kujua ni data gani watakupea. Maybe you can just try unasikiza sermons TikTok, worship songs TikTok, ndio hadi TikTok yenyewe ijue huyu consumption yake ni hii. So utapata hizo vitu mingi itakuondolea na itakuwa tu inakupea consumption kama hiyo. Yeah.
Thank you. We can go to Jerry. Jerry, what is your take? Have you ever encountered such things?
Yes. Yes, yes.
Okay.
One of the things that helped me to overcome it is I got away from social media. Like I took a break, and then at that time there was a book that I was reading, so ilinisaidia ku overcome. And then like I shared it with someone, kamwambia, "Hey, me I'm going through this, nimejaribu and nimeona haiwork, so how can you help me?" Ndio akaniambia, so the time that unajisikia ku view, just be calling me, tutakuwa tunaongea. Yes. So sharing with someone inakusaidia. Yes.
Good. Thank you. And my sister.
For me, once I encountered it, but venye niliingia kwa Facebook nikapatana nayo, so mi nilivuka because sijaitaka hiyo maneno hata kidogo karibu na mimi. Then the other thing is, for me nikiingia kwa hizo social media, mostly huwa na watch preachings, sana sana preachings za our reverend na even the apostle Kimani and whatever, but no, no. Yeah.
Okay. Sam, na usiseme nimejudge. Unakaa hata sitakuuliza kama umewahi you are guilty as charged.
Ningetaka utuambie vile unaweza advise that young person ambaye anatutazama concerning that issue. Pardon me kama nimekujudge wrongly.
Aya, I think the solutions that they have given is the best solution. First, kama inakusumbua sana, you approach mtu trustworthy kwako, then uexplain shida yako kwake. Mtu trustworthy, because it's a very hard na inakanga somehow aibu, anaweza kusaidia. Second, make sure, kwa sababu what he said, ameita algorithms. The internet, the media inaangalia, inakupatianga information, inakupatianga content kulingana na what you watch, si ndio? So guys, what I would love just to advise you ni watch content inakusaidia, like preaching, una study kitu, unaona? So within like let's say 3 years zikisha, I'm just using an example, tuseme hii media imeanza, si ndio? So uanze kuwatch preachings za hii ama uanze kulearn about the Bible, theology, si ndio? So by the time 3 years zishe, you'll be more knowledgeable about the Bible than hiyo vitu umekuwa ukiwatch, si ndio? And that what's the internet inafanyanga, it gives you what you will do. That's the solution that I can give to youths.
Thank you, thank you. Before nipatie Reverend ndio atupeleke kwa break, ningetaka niseme kitu mahali pale. Unajua the moment umeingia kwa mambo kama hiyo, ni vizuri ujue the damage yanafanya your maisha yako, na not only hii maisha, hata in future. Unaona, people like wameingia kwa porno juu obviously ukiingia kwa porno, you either utafute mtu ama ufanye masturbation. Unaona, na unakuta siko na implications zitakuja baadaye. Juu for instance ukiingia masturbation one, hata familia utaweza kuwa nayo. Unaona? Another thing, when you ukiingia kwa mambo kama hayo, you injure your soul. So from there you give demon a legal ground to access your soul. Na from there they can manipulate you, they can frustrate your destiny. Unaona? Na even if maybe you can get a chance to correct that things, it will cost you. So ni vizuri kama hujawahi ingia kuwatch, usiwatch. Unaona? Na kama umewatch, deal na hiyo kitu. Na kama na ujiengage kama vile umesema, read the Bible, imba, fanya mambo. Juu ukisema nitakaa tu hivyo, unajua Yesu alisema demon ikitoka haienda, haikufangi. Unajua, na msiwange demon asikufangi, inaendanga, inategea, inaangalia kama ile nyumba naweza pata a chance nirudi tena. Unaona? Na inasema hairudigi peke yake, inarudi na demon zingine ngapi? 7. Na 7 ni namba ambayo haina mwisho. Sio 7, ni kumaanisha ni nyingi. Unaona? So Mungu awasaidie sana. Na wewe unatutazama still, ujiepushe na hiyo kitu na Mungu atakusaidia. Na wacha nirudishie Reverend Joyce.
Asante sana, naona dakika zetu zimeisha. Tunashukuru Bwana kwa huu wakati. Pia tuna appreciate our Bishop George ambaye ametupatia hii nafasi tuweze kusemesana, kusaidia wanarika, na pia sisi pia tunasaidikia hapo wale ambao walichelewa kujielewa. Lakini tunashukuru Bwana kwa yote. So mimi, kwa yule ambaye anatutazama, tunaongelea about self awareness na hii kipindi ni ya Youth Talk. God bless you. Shalom, shalom. Tupatane, lakini hatujaenda, tumeenda tu break, alafu tutapatana tena. Asanti, asanti. Mungu wetu awabariki. Amen.
Hallelujah, hallelujah. We are back. Asante sana. Tunashukuru, tuna furaha. Topic yetu leo it's about self awareness. Na hii kipindi ni cha Youth YNT, Youth and Talk, ambao tuko na watu wa CFF Kenol na watu wa CFF Santamo, na tunashukuru Bwana. Jina ni Pastor Joyce na tuko na Pastor Peter hapa na tunashukuru Bwana. Sasa kwa yule ambaye anatutazama, tafadhali tuandikie namba hapo. Yangu ni 0726 16 150 6. Naomba tu Pastor na wewe useme yako. Aha.
Yes, Pastor Peter, 0725 845625.
Aha. Asanti sana. Maswali bado tunayagoja. Tunaona kuna watu wanatutazama, wametuandikia messages, tunaziona. Mungu wetu awabariki sana. Sasa tuko na swali ya pili, kwa sababu wakati unapojielewa tunasemanga ya kwamba life is spiritual. What is happening right now physically ina happen kwanza spiritually. So ni vizuri tujiulize, where am I spiritually right now? Or what is happening? Kwa maisha yangu ya kiroho, what is happening? Niko wapi na Mungu? I thank God because of my pastor mwenye alinilea kiroho, Pastor Samson, wherever you are. Kila wakati tukikutana na pastor wangu alikuwa ananiuliza hili swali, Ngai arauga atia? Mungu amesema nini? Mpaka najiuliza, mbona pastor wangu ananiuliza hivyo? Hapo ndipo nilikuja kuelewa alikuwa anataka kujua my relationship with God. Tumefikishana wapi na Mungu? Kila wakati tukikutana lazima angeniambia Mwathani arauga atia. So na sisi ni vizuri tujiulize swali, na nitauliza kila mmoja wetu. Nikuulize, where are you spiritually? What is happening right now? What is happening kwa maisha yako? Na tutaanza na Samuel atueleze. Yes.
Haya, level yangu ya spiritual saizi, from the Bible, Paul anaongea kuhusu levels of spiritual. Kuna yule the young, haya, kuna yule like yule ananyonya, kuna yule anaruhusiwa kukula hard food, inaenda hivyo ikipanda. So my level, na kila level iko na characteristics za characters zake na nini. I think my level saizi ni, since I hunt a lot of knowledge about the Bible and I'm open to learn, like to learn about the Bible, yeah, the spiritual level. Understand how, one just want to be open about the experience, the revelation. That's the level that I am. Yeah.
Thank you. God bless you.
For me, my level of spiritual growth is healing. Bado niko kwa healing process. Yeah. That's all.
Okay, thank you.
For me, my level of spirituality is the assurance. Like, I'm so assured with God. I'm comfortable. Yes.
Wow, that is good. Yule ambaye anatutazama tunaposikiza kwa wengine, nataka uelewe hii swali. Unajua ni vizuri ujielewe na ujue uko level gani spiritually. Kwa sababu kuna wale ukisikia mtu pengine anasema healing, ni kumaanisha kwamba kuna kavita amekutana nayo, amepigana, lakini bado ako katika hiyo process. Kuna mwingine pengine ameokoka juzi, so ndio ameanza kuelewa na kujua mambo ya Mungu. Na wakati tulipookoka, tulikuwa tunaelezewa, tunaambiwa wakati tu umeokoka tu hivyo, itisha kila kitu ambacho unataka kwa Mungu. Na hapo ndipo tulikuwa tunaambia Mungu, Mungu akorwo ndũgũka, kama hutakuja sitakutumikia tena. Hiyo unajua ya kwamba uko bado ile level ya chini. Lakini inafika mahali unajua ya kwamba unaweza itisha Mungu. Hapo ndipo tulikuwa tunaelezewa ya kwamba answer za Mungu ni tatu. Ukiomba kitu anakupa, ama anakuambia wait, ama anakuambia no. Answer za Mungu ni yes, no or wait. So wakati unapokuwa kiroho, kuna ile level unafika unajua naweza itisha kitu na Mungu akose kujibu. Maybe it is not the will of God. Lakini kuna ile mtoto akiwa mdogo akiitisha kitu kwa mama yake anajua baba, mama hawezi kosa kitu. So it is good to know uko katika level gani. So tuendelee. Yes.
Okay, praise God.
Amen.
For me, naweza sema I'm in a level of faith.
Aha.
I'm so glad hii mwaka I've really grown spiritually.
Aha.
Nimekuwa stagnant for a long time, but thank you for our Reverend for giving me a chance to grow.
Aha. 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 Ehe.
Yeah.
Amen.
Okay, so for me, I think I'm in a dilemma.
Mhm.
I'm trying to, like, I'm kind of questioning everything because outside here there is a lot of information.
Mhm.
Social media, beginning with social media, every preacher like akona context yake ama akona idea yake about a certain word.
Aha.
So we have a lot of information.
Aha.
So like I'm in that scenario, I'm in niko hapo hivyo, like what's, like I'm asking myself, what's the truth?
Mhm.
Like is the truth, like is the truth, like do we create our own truth? Kwa sababu hivyo ndio inakaa, like it seems like kila msee ako na ukweli yake. Huyu anajua kuiba ni vizuri, anajua kuiba ni vibaya.
Aha.
And so I'm in that kind of a dilemma, trying to, before I do anything, I'm asking myself, is this thing related to the Bible according to the word of God?
Mhm. Aha. Mhm.
Not like according to the information ama the translation yenye wasee wananipea. So I'm in that kind of what situation.
Mhm. Aha. All right.
Yeah.
Yes, John.
Aya, mimi kwangu I'm stage of healing a wound.
Aha. Aha.
Kwa kasafari.
Ehe. All right. Tunashukuru Bwana. Ni vizuri kujielewa na mtu ajue ako wapi, na pia wewe si utuandikie hapo, utuelezee uko kwa level gani. Asante sana. Hii topic it's about self awareness ambayo tutaweza kujitafuta na tujue, na mi najua ya kwamba ni vizuri hata ukijielewa uko wapi kiroho, unaelewa sasa nita develop namna gani kwa kiroho, nitaweza kuinuka namna gani, na tutaweza kusikia neno katika kitabu cha Proverb chapter 4:23. Sasa tupate na yeye msichana atusomee Jennifer. Proverb chapter 4:23.
Proverbs 4:23 inasema, "Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life."
Aha. Aha. Tunashukuru Bwana. Na version nyingine inaongea kuhusu guard your heart. Unajua wakati ambapo unaweza kuanza kujielewa, ile kitu muhimu sana it is to guard your heart kwa kila jambo, kwa sababu ukiweza kujielewa, ama kwa hii topic ya self awareness, ni vizuri ujielewe, kwa sababu chochote kinapikwa kwa moyo ndicho tunaona. So what is happening right now in your life ni ile kitu umekuwa ukifikiria, ukiwaza, ukipika kwa moyo ndio inajitokeza. So kuna wale watu pengine ukisikia mtu ako katika safari ya healing, ni kumaanisha kwamba kuna kitu ilimdiscourage ikamweka chini, pengine kuna kitu alipatana nacho, akasikia moyo wake iko chini. So kuna kitu imeweka moyo wake chini. Aha, ukisikia mtu akisema ako katika level fulani, sasa ni kukaa sasa karibu na Mungu na kuhakikisha kwamba moyo wako imepona, kwa sababu wakati moyo wako itapona, hapo ndipo utaweza kupata nguvu ya kuendelea. Lakini moyo wako kama imebebanisha mambo, utapata kuona ya kwamba kuna kitu inaitwa stagnant. Utapata maisha yako imeweza kusimama, hauwezi songa, hauwezi endelea, hata huwezi jielewa wewe ni nani. Lakini wakati utakapojielewa, nashukuru Mungu kwa sababu ya kitabu cha Jeremiah chapter 1 from verse 4 hapo. Jeremiah anaongea vile Mungu alimuita. Anasema ya kwamba hata Mungu alimwambia hata kabla. Situpate mtu ambaye atatusomea Samuel, situsomee Jeremiah chapter 1 4 and 5. Ehe.
The word of the Lord came to me saying,
Chapter verse 5.
Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as the prophet of the nations.
Aha, thank you, thank you. Huyu ni Jeremiah anasema vile Mungu alimunenea na vile Mungu alimuita. Alimwambia before you were born I knew you. Na Mungu anamwambia kwamba and I appointed you to be a prophet to the nations before you were born.
Before dunia iumbwe, nilikujua. Nilijua maisha yako. Na nilitangaza na nikasema wewe utakuwa nabii. So sisi wote hapa wakati niliuliza swali, who do you admire and why, nilikuwa na expect wengine waseme mainjinia fulani, na hiyo ni mzuri kwa sababu sisi wote hatuwezi kuwa wahubiri, hata wale wanaotutazama pengine nilikuwa nagojea useme daktari fulani, kwa sababu sisi wote hatuwezi kuwa mainjinia. So Jeremiah hapo anasema vile Mungu alimwambia, before you were born I knew you. So na sisi, yule mtu ambaye hajielewi yeye ni nani, rudi pale kwa maandiko. Acha maandiko ituguide. Acha ituongoze. Tujue ya kwamba before I was born, mimi kama Pastor Joyce, mimi kama Reverend Joyce, before I was born, Mungu alikuwa ananijua. Na akasema nitakuwa nini kwa hii maisha na kwa hii dunia, akasema nitakuwa nini. So wewe mwanalika ambaye umefika mwisho, kabla nipatie pastor wetu Pastor Peter, mi nataka sasa usahau na yale ambayo yamepita na ujue ya kwamba hii topic ni Mungu ananena kuhusu maisha yako. Uweze kujielewa mahali ulipo. Sasa utafakari, uone Mungu alikujua hata kabla hujazaliwa. Haijalishi uko hapo na pengine umekosa school fees. Pengine uko university na saa hii tunaongelelea uliweza kusimama. Life yako imesimama. Pengine umemaliza hizo zote, umemaliza university ama college na hakuna kazi. Sasa uko tu hapo kwa madhi, uko tu hapo kwa dadi. Buda anaamuka asubuhi anakuona hapo. Anashindwa ni nini? Mbona hujui kujitafutia kama wale wengine? Nataka niku encourage, nikwambie before you are born Mungu alikujua na akasema utakuwa nini. Kwa hivyo wale wanalika ambao wanafika mwisho wanasikia ati kujiua, wanasikia kubackslide. Hapana, sasa inuka tena. Leo ni Mungu anasema. Anasema ya kwamba before ulipozaliwa Mungu alikujua na atasema utakuwa Engineer Francis, Engineer Samuel. Hello? Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi nataka kuku encourage ninapopatia pastor aweze kuendelea ya kwamba sasa ni wakati wako wa kuinuka. Lakini kabla pastor, hawa wengine sijui kama walikuwa wamemalizia kuweza kutuelezea uko wapi, umefika wapi, na Mungu atawabariki. Amen.
Thank you. Yes, asante sana Reverend Joyce kwa hilo neno. Because we human beings are the only entity that have advantage of living three life, that is a soulish life, spiritual life, and physical one. And you have to guard them. Mnakumbuka hata Abraham, Biblia inatuambia aliguard sacrifice. Now, you have to guard them. Because the moment you are defeated in your soul, do you know all things depend with your soul, how you live spiritually and how you live physically. Na ndio unaona soul ya mtu, because that where your personality is, where your emotion is, where your desire is. Unaona? Na the moment umekosa kuguard, kama vile nilikuwa nimewaambia, umekosa kuguard. Kwa mfano, umefungua mlango wa masturbation, umefungua mlango wa lesbianism, umefungua mlango wa gayism. Usifikirie that are just an act. No, it has an implication. Sana sana kwa moyo wako. The Bible tells us in the book of Ecclesiastes that ukibomoa ukuta, nyoka itafanya nini? Itakuuma. Na ndio unaona wana wa Israeli wangefanya dhambi, ukuta ndio ilikuwa inaondolewa. Na from there unakuta wanapitia mambo magumu. So nakumbuka hata Nehemia wakati aliletewa ripoti akaambiwa kwetu ukuta imebomolewa na watu wetu wanaishi na dhiki kubwa kwa sababu ya ukuta kubomole. Na sisi sio physical one, ukuta wa soul. So ni vizuri we guard our soul. Na hiyo ndio ita determine hata your prosperity. Kama uta prosper in this life, it will depend with your soul. No. Because the moment you open up your soul, Demon you get an access na utakuwa unakuwa attacked hata kama kuna breakthrough. Na ndio unaona na angalia watu wengi pengine wale waliingia kwa masturbation, homosexuality, lesbian, akikwambia atakwambia hata ndoto zangu zimebadilika, atakwambia hivyo, hata vile naota zimebadilika. Kwa sababu gani? Demon sasa zimeanza kumkuta, na the moment kuna breakthrough unakuta inaingia na zina frustrate kwa sababu ulifungua mlango. For instance, ulikuwa umeitiwa kazi ama ulikuwa ufanye biashara, lakini ukute ya kwamba nadiru umelala kama umeipanga, lakini ukute maybe umeota usiku, maybe umeota na spiritual demon, sitasiita wife or husband, unalala na mtu, kutoka hapo hiyo breakthrough inakuwa terminated. That how serious our soul is. So ningeomba tu tuendelee kuguard that. And on top of that, ningetaka niulize tu maswali manne, wewe unaotutazama na wewe ambayo tuko naye hapa, na kila mtu atachangia, na ningetaka ucombine yote, maana ni swali moja lakini siko nne. One, what is self awareness? Najua tunaweza kuwa tunasema self awareness na pengine hata sisi hatuelewi what is self awareness. Then juu self awareness tunasema ni kujitafuta. Are young people lost? Yes, and if yes, why? And also the way forward. Unaona, umeshika hiyo. Yes, kama wamepotea ni vizuri, na kama hajapotea kuwa honest, sema hatujapotea, maybe ni nyinyi mnatuonea. Hallelujah. So ni vizuri useme hiyo, na ningependa tuanzie na our sister there. Umeshika my sister? Yes, nimeuliza what is self awareness, then are young people lost, and if yes, why, and then what is the way forward? Yes, karibu sana.
Okay, for me, I can say self-awareness is the ability to understand yourself. That is your thoughts, your feelings, values you uphold, because this is what affects how you relate with people and how you respond to situations. If you lack self-awareness, you also not have self-acceptance. I can say self-awareness is what one makes his or herself to accept yourself the way you are. On the question about if the youths are lost or not, definitely we are lost. I can say we are lost. Reason being, we have the information, we have knowledge, but we don't want to utilize it. We have the access to information, but we are not using it the way it is supposed to be used. Tunakaa ni kama tunataka ku, I don't know how to place it. It's like we have the information, but tunataka kuenda the opposite of the information. One thing I can say, tumeweka so much value on money as youths, which is making most of the youths to perish. To make us so much value, we forget about health, we forget about morals. Nowadays, most youth, nikiwa shule, I interact with so much like different people. Na kitu moja nimelearn is that most youths don't uphold morals anymore. Watu hawajali, wako like bora pesa iko. So we end up being into mashimo zenye hawezi jitoa. Unapata youths wanafanya very demonic things just because you want to have money and peer pressure and you want to be seen, you have a perfect life. We are like, it's like we are rushing life. Uko in your 20s, you want to drive. You are in your 20s, you want to own a house. Juu umeona just because you have seen someone else posting the social media at I am driving, I'm doing this. Unasahau we have different backgrounds. Some of them wako na inheritance ya wazazi, wewe hata hauna anything. So we are rushing, we are competing with people wenye hata hatujui their backgrounds. You don't know, maybe mtoto ni wa governor, wewe Kwenye mamako ni wa kibarua. You can't be in the same, you can't have the, hamwezi enda na the same pace. So as youths, it's time tuanze kuslow down. There was a time hata mimi mwenyewe nilikuwa like, oh God, I'm behind. Like in social media naona watu tulisoma hadi nao high school, but then nikaketi nikajiuliza, what are these people doing? Then if I nikifuatilia the things they are doing, niko like, no, let me slow down. My time will come. God's timing is the best. No need to rush. Hakuna mahali hizo magari zinaenda. Each and every day they are producing new cars. So slow down, take your time, jielewe. It's time youth tukubali tumepotea. Let us not place that much value on money and we tunakosa kuelewa hizi vitu zingine kama morals and also mambo na kujielewa. Yes, it's better early tujielewe zaidi.
On that point, very quickly, on that line, about, because you have mentioned about morals, do nowadays this generation take pride with the what we used to call shared values? For instance, do nowadays girls or boys value virginity?
No, they don't. I don't think they value virginity anymore.
And why?
I think it's because I was talking to some people like men, walikuwa wananiambia nowadays girls even don't wait for a man to ask you for a hand in marriage. Unajichukua, unajipeleka kwake, wewe unajioza mwenyewe. Like you don't wait for that time to come wewe the man to ask you, can I marry you? Then either you go through the process na uende kwake. Unapata like if, even right now ukienda utapata there are so many youths wanakaa a boy and a girl, not that they are married, even their parents are not aware that they are staying in the same house. Unapata they are staying in the same house, so they are doing everything that is meant for marriage. So I don't know, maybe there are some men who still value virginity, but I'm not sure about it.
Kwa hivyo ni kumaanisha siku hizi hata girls wanauliza, yani sio kuulizwa.
Yeah. Can I add on? Yeah, unapata msichana amejipeleka kwa kijana. There was a person nilikuwa naongea ananiambia nowadays kwani bado mnangojanga mwambiwe mkuje? Because you just unapata mtu, I have invited you to my house today, kesho unakuja na bag. Did I even ask you to come to stay with me? You know I didn't. So I think we as girls tumejishusha pia. It's high time tuweke, we place that value on ourselves. I think that will come from us.
Thank you. Devi, very quickly, as you answer those four questions, I want you to add these things. Okay, in this generation, let us call it a perverse generation. Kwako unaona kama wanajua ile danger wanajiingiza? For example, kuna statistics zimetokea na kama mmejua, are you aware about the HIV and AIDS? Yes, na sinasema young men ndio wako which percentage some, if you have those nini?
I'm not sure about the percentage, but it's very high.
You are not It's very high. Okay, on that line, wanajua the moment wameondoa those value, wanajua the danger. Are they aware? Kwa sababu tuko kwa awareness. Okay, very quickly because of time.
First, to start with that question, I think they're aware, but they're ignoring. So they have that ignorance. But the question still lags, pasi, like acha niulize bado hiyo swali, is morality real ama is morality something just, okay, you admire being wealthy, si ndio? So, okay, but you're not wealthy at that right now. So, okay, but they are wealthy, your friends. Those guys when you lose their virginity, or like those guys when you wanasema they're tujaribu ku escape. So, okay, so you think your morality will make you rich?
I can say morality won't make me rich. I think it's the dreams.
Admire their richness.
Yes, I admire it.
Admire the richness, then follow their pathway.
No, I can't follow their pathway.
That's the pathway to richness.
No, it's not the only pathway to richness.
And it's the only one.
If it's the only one, I better remain poor than just ruin my morals. Yes, it's better I uphold my morals than become rich when I'm broken in the inside. Because the moment you just You just follow, okay, the moment I break my morals to just get that richness, at the moment I get it, afterwards I'll have so many regrets na nitajichukia for na sitakuwa na amani. Then what purpose is it for if I can't have peace, if I can't have joy in the wealth that I have gained?
Nafikiri David, niliposikiza Jennifer vile alisema, alimalizia na kusema aliketi chini akajiita kama mkutano, akasema afadhali ningoje. So naona kuna utajiri but afadhali ningoje.
So one has to wait.
Yeah.
Okay. It's okay, sir.
Thank you. Gasimo, what is your take?
Oh, my take. About self-awareness. I think ni ile mtu anakuwa na standard zake. Unaelewa napaswa kuwa fulani. Ama mimi kama John, kuna njia zenye nimechukulia zenye nitatembelea. Hata mtu akuje ajaribu kuni divert, sitakuwa, but zikuwe constituted by the word of God.
Thank you. Thank you. Samuel. Yes, on that line, I want to ask you whether is there that narrative that is being perpetuated by the enemy inafanya many young people to go astray? Is there a narrative, an example of a narrative? Because as we refer back to the text that we read, there was this narrative that was perpetuated by Goliath. You are the servant of Saul. But David came and debunked that narrative, and he said, we are not slave of Saul, but we are army of the living God. Is there that narrative that is going aloud that making many young people to go astray?
That's a good question, by the way. Narrative, yeah, there's a lot of narratives. And this narrative inafanya watu wakuwe segregated in different types of people, like who anaji-identify. I can call it identity. So Goliath identified them with Saul, sindio? So this time, the EAG, we've got a lot of identities. A lot of people are identifying themselves with a lot of things. So kuna wanaji-identify is a Christian, but kuna values fulani anatoa, so identity fulani anajibeba kwa community fulani. So there's a lot of narratives that is sold to our generation, us as the youth.
For example,
For example, let me support the moral one. I can support that one. When you look at social media, morals, ukiwa moral, it's not, haitakusaidia. Like, to be honest, social media ina support. The more you're moral, you can't, like, haitakupatia the, what do you call it, hakuna favor itakuland, ama hutakuwa strong, ama hutakuwa a good influence to the society. Example, but if you revenge, kwa mfano kama revenge, they show revenge is a very good powerful thing. Unakuta they are making short videos, and these videos unakuta mtu say anafanya something good, but kuna msee anafanya evil. But kwa hiyo huyu msee anafanya evil, huyu msee atakuja kumgeuzia by the end of the day. So moral ya hiyo ni like, so, revenge, there's a lot of revenge narrative inatumwa, unaona? So like that's one. We have a lot of narratives. Kuna hiyo virginity, there's a lot and a lot, yeah.
and how are we going to demystify those narrative, according to you?
First, what do you mean by the term demystify? Like kuiondoa kabisa ama the narrative has to be there, because wakati wa Noah the narratives were there. So they had to be a narrative. Walifikiria zake ni za jaba, maji itakuja, unaona? Because they were scientists during that time, si ndio? It's the same as now, unaona? You have there's still narratives, narratives, narratives. So the best way is you just the Bible is ancient and it has helped many people, many people, not including Christ mwenye his ministry was just for 3 years, and it has affected Christ, it has brought Christianity for 2500 plus years. Kuna hiyo for 2500 years, na kuna sasa before Christ for more than 10,000 years back. So this is an ancient truth.
It's a Bible, it's a library. So hii story ya people creating narratives out here, narratives are always there, but when we stick to this thing that has helped generations, that's what I believe will help us as a generation to conquer as they conquered.
Okay, nilikuwa nafikiria hivi.
Eh?
Nilikuwa nafikiria mimi, ama mtaniambia if I am wrong, ya kwamba you have a responsibility as a young man or already to jaribu kudebunk those narrative with a good narrative. For instance, and I want her to go to my sister there, that for now there is this narrative that they are saying kanitha gutire Ngai. Do you believe kwa that narrative? Na if no, because I know it will be no, na imeneswa, na unajua kuna vijana wame buy that narrative na wamepotea juu hapo ndio wanaweza rudishiwa kwa njia. Unafikiria vijana tutawafanya nini wale wameenezewa that demonic narrative?
For me, I believe that kanisani kuna Mungu. Because you are seeing so many people coming to the church. Mtu ametoka tu nyumbani akuja kanisani, alikuwa mgonjwa. And when he or she comes to the church, akienda nyumbani, anaenda kama amepona.
So I'm asking this, how as young people are we going to debunk that narrative? Tutaiondoa aje? Because you see those demonic agent, if I may call them that, they are very passionate. They are very serious to perpetuate that narrative. But we Christian, we are there as if you are helpless. They are using social media, they are using those, and also we the same, we have those, but there is no that vibrant of the believer to debunk that narrative. So as young, and you can give it to Jerry, because I want us to as we go to conclude, because I want, nataka turudishie Reverend aseme neno la mwisho na pia nipe neno la mwisho. Nataka niulize Jerry, kwa sababu unaona, si unaona wako hii, lakini unakuta like us young, kwa sababu hii kitu yote inakuwa perpetuated in the social media platform. Na unajua hapo ni ngome ya young people, si ndio? Si ni kweli? Lakini for instance unakuta pengine our reverend amepigwa, lakini wewe unaenda ndio unaona anapigwa, lakini unasema mimi sitaongea. Eh? Is silence innocence or a compromise? That's what I'm asking. Is that silence innocence or a compromise? Because darkness are very louder. Sauti ya kuzimu wamepanua vinywa, lakini nyinyi, sisi especially nyinyi ndio mko pale kwa social media mmenyamaza. Sasa ndio nilikuwa nauliza how tuta debunk those narrative, because they are many.
Venye umeuliza, is silence a compromise or
Yes. Innocence.
an innocence? I'll say it's a compromise.
Yes. Yeah.
Hawezi pigwa na wewe unanyamaza hapo, utauliwa. So as youths, we are supposed to be there on social media to preach the gospel, because them they are preaching evil. Ukikaa hapo, if we don't preach that gospel, their evil, their immorality will go up, it will increase. And the more watu wana watch, the more the viewers, ndio that thing circulates. Kwa hivyo tunafaa on social media hadi sisi tutoke, we preach the gospel. Yes.
Thank you. Are you going to take that challenge? Mutakuwa vibrant.
We'll try.
Mutakuwa that vibrant to debunk those narrative. Yes. May God bless you. Our reverend, you can take charge.
Thank you so much. Naona dakika chache kama 5 hivi. So nitaenda haraka ndio nipatie pastor aweze kumalizia. Na wale wanatutazama bado tunawaona na tunasoma messages zenyu. Mungu awabariki. Naomba tuende katika kitabu cha Jeremiah hapo hapo kwenye tumesoma, Jeremiah chapter 1. Na ningependa Jerry atusomee Jeremiah chapter 1 Atusomee verse 10, verse 8. Verse 8, Jeremiah chapter 1 verse 8. Aha.
Do not be afraid of them, for I am with you, and I will rescue you, declares the Lord.
Thank you, thank you. Verse 20, verse 7.
But the Lord said to me, do not say, I am too young. You must go to everyone I send you to and say whatever I command you.
Good. Sasa leo tunaongelelea kuhusu self awareness na kuna mambo ambayo pastor ametuelezea na what is happening right now kwa dunia. But sasa ni Mungu anatutuma. Na kumbuka Jeremiah was still young, na nikiangalia naona kama alikuwa teenager hapo. Hata alikuwa mdogo kuliko wengi wetu hapa. Lakini Mungu akamwambia usiseme ya kwamba wewe ni mdogo. Kwa sababu ni kumaanisha Jeremiah alikuwa anasema mimi sitaweza, mimi ni mdogo. Mungu anataka kututumia sisi wanarika. Alafu anasema kwa yote nitakayo kutuma kwake, go and do that. Sasa kuna mambo ambayo pastor amesema, watu wanasema kanisa hakuna Mungu, ni kumaanisha au watu wanatumia roho ya demon. Ni demon inawaongoza. Lakini tuangalie verse 10. Verse 10 inasema aje? Verse 10.
See, today I appoint you over nations and kingdoms to uproot and tear down, to destroy and overthrow, to build and to plant.
Thank you. Aha. Sasa ukirudi hapo nyuma verse 9, Mungu aliguza mdomo wa Jeremiah na akaweka maneno kwa kinywa chake. Kwa sababu alikuwa anasema yeye ni mdogo, alikuwa na shida nitaenda kufanya nini. Lakini sasa Mungu akamwambia, hivyo nimekuweka maneno, akamwambia nimekupatia mamlaka. I have given you authority to do what? To destroy. Tunaona kitu ya kwanza aliambiwa to loot out, to pull down, and to destroy, and to throw down, and to build, and to plant. Kwa hivyo chochote, whatever is happening right now, wale wanasema hakuna Mungu kwa sababu kuna ile nguvu wanatumia. Sisi wanalika Mungu anatupatia nguvu. Tusimamie Kristo. Tuende tuteremushe hiyo wanajenga. Ile mjengo wamejenga baya yote tuteremushe, tuibomoe yote. Na tuko na nguvu kupitia kwa maneno ya kinywa chetu. Haleluya. Kwa hivyo sisi wanalika ambao mnatusikiza na wale tuko hapa, Mungu ndiye anatutuma saa hii. Tuende. Tuende tubomoe chochote wamejenga ambacho sio cha Mungu. Tuende tuondoe zile vitu ambazo wamepanda kwa mioyo ya watu, kwa mioyo yetu, kwa maisha ya watu wengine. Tuende tuyangoe kwa familia zetu. Mungu anatuita. Chochote unaona kimeingia kwa familia sio cha mapenzi ya Mungu, uende ungoe. Then uko na nguvu ya kubuild, kujenga na kupanda kitu mzuri kwa maisha yako na maisha ya watu wenyu na maisha ya kanisa katika jina la Yesu. Asante Pastor.
Thank you, Reverend. Na ningeomba tu producer kama anaweza tujalia tuongezee tu 2 minutes, because ningetaka kila mmoja wetu aseme the last word very briefly, just a 2 second, your last word, because we are winding up.
Okay, for me, I can say thank you so much, our bishop, for giving us this chance. We look forward to having these many, many interactive sessions. Thank you.
Thank you. Defi?
Okay, I'm happy to be here. I've learned a lot and hope still you the listeners, you learn a lot, and this not remain just as a knowledge, but it will make, like, it will build us. Yeah.
Thank you.
Ya kwangu ni kusema asante. Na asante kwa our pastors together with our bishop kutupea this opportunity. Thank you.
Thank you.
Thank you for listening. What I will just urge you, the time that you invest in social media and the time that you invest reading the Bible, the time that you invest in reading the Bible should be more than what you invest in social media. Be blessed.
Thank you.
For me, I would say thank you, our Bishop George, for giving us this chance.
To come kwa hii studio. For me, it is the first time. I'm very happy. Be blessed.
Thank you.
For me, I'd say thank you and asanteni sana.
Thank you. Thank you. Before I return it back to Reverend to say a word of prayer, it's good. Go. This is a take home. One, youths, unaona you are here. Unaona hiyo miaka ni hazina. Itumie vizuri because you have, uko na nguvu, you have time. Utilize it well and God is going to bless you in Jesus' name. Mungu akubariki wewe ambao umetutazama. May God bless you na kaweze kusimama kama kijana in your generation in Jesus' name. Amen.
Thank you so much kwa yule ambaye ametutazama. Asante kwa yule ameongea na sisi. Mungu wetu akubariki. Tunashukuru our bishop kwa sababu ya kutupatia hii nafasi. Mungu wetu akubariki. Tunaweza omba tunaposhukuru Mungu. Baba, tunasema ni asanti kwa yule ambaye ametusikiza Baba. Katika jina la Yesu tunaomba neema yako iwafikie kila mmoja ambaye ametusikiza. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Na kabla tuende, ningeuliza kama uko hapo na ungependa kupeana maisha yako kwa Bwana Yesu, sema nyuma yangu: Bwana Yesu, naja mbele zako, naomba uniokoe, nimeamua kukufuata katika jina la Yesu, nimeokoka na kuamini. Amen. Mungu wetu akubariki sana kwa kuokoka. Enda kanisa ambayo iko karibu. Bye bye. God bless you. We love you. Amen. Thank you. Thank you so much.